Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na wenye Mahitaji Maalumu Dk. Dorothy Gwajima amewataka wananchi kuwa watulivu kuhusu mwenendo wa washtakiwa wa kesi ya waliotumwa na afande huku akiahidi haki kutendeka. Agosti 4 mwaka 2024 ilisambaa video katika mitandao ya kijamii ikionyesha vijana watano wakidaiwa wakimbaka na kumwingilia kinyume na maumbile msichana anadaiwa kuishi Yombo huku wakimtaka kumwomba samahani afande. Misingi ya kauli ya Waziri Gwajima ni kutokana na taarifa ya Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma Theopista Mallya aliyotoa jana Agosti 18 mwaka 2024 akizungumza na Mwananchi kuhusu tukio hilo. Kamanda Mallya alisema kilichobainika vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza kahaba. Neno askari ni General jumla kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kuifafanua zaidi kwa kuwa haikubanisha wazi na tuliacha hivyo, alisema kamanda huyo. Akijibu katika habari hiyo iliyochapishwa katika ukurasa wa Instagram wa Mwananchi, Waziri Gwajima amesema, ndugu wananchi, nimepokea tags nyingi za maoni na maswali kuhusu taarifa iliyotolewa na RPC mkoa wa Dodoma juu ya mwenendo wa shauri la binti wa Yombo. Rejea taarifa za awali. Ndugu wananchi, nimepokea hisia zenu, maoni na maswali yenu ambayo nimeelekeza kwangu. Nimewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye tayari naye amepokea na anafanyia kazi, hivyo tumpe nafasi atatoa taarifa yake, ameongeza. Waziri Gwajima ameongeza kuwa dhahiri kuwa alichofanywa binti wa Yombo ni kitu kibaya kisicho na utu, hivyo anastahili haki yake kwa mapana yote. Ndugu wananchi, nawasihi tujipe muda na kuamini kuwa haki itatendeka kwa mujibu wa sheria na itaonekana bayana na sio vinginevyo, amesema Waziri Gwajima. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa Agosti 9 ya mwaka 2024 na msemaji wake David Misime, ilisema video hiyo ilianza kusambaa Agosti 2 mwaka 2024 kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha vijana watano wakimbaka na kumlawiti msichana mmoja wakidai kuagizwa na afande. Amewataja waliokamatwa kwa kosa la kumlawiti na kumbaka binti huyo ni Clayton Damas, jina maarufu Nyundo, Praygod Mushi, Amin Lema, Nixon Jackson. Misime alisema watuhumiwa hao walikamatwa katika mikoa ya Dodoma na Pwani, huku jeshi hilo likiendelea kuwasaka watuhumiwa wawili ambao hawajapatikana hadi sasa.